Hakika ni bora siku moja kuwa katika uwepo wa Bwana kuliko siku elfu kuwa katika hema ya uovu. Zaburi ya 84 na ule mstari wa 10. Kwa maneno haya nimetambua kuwa katika Kristo ni bora kuliko yote. Kuwa ndani ya Yesu Kristo ni bora kuliko vyote. Utajiri tuliokuwa nao, heshima tulizokuwa nazo, bila Yesu si kitu. Punda na mwanapunda walitandikiwa nguo, vitenge, kanga, ni kwa sababu walimbeba Yesu. Baada ya kumtoa Yesu, ile heshima ilikuwa si vivyo tena, ilibadilika. Kumbe heshima yetu ni kwa sababu ya Yesu tuliyembeba. Mathayo 21 mstari wa 2 hadi wa 11. Nikukumbushe jambo hili, kitabu cha Mathayo 11:29 hadi ule mstari wa 30. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kuna mzigo uko ndani ya moyo wako, unasikia uchungu, unasikia moyo wako kama unataka upasuke. Bwana anasema kwamba mtwishe mzigo wako, mtwishe fadhaa zako, mtwishe magonjwa yako, mtwishe mateka yako, mtwishe matatizo ambayo yanaukumba moyo wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile sura 91 mstari wa 3, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji katika tauni ya libuyo. Hautaharibiwa na magonjwa ya korona, hautaharibiwa na magonjwa makubwa ambayo yanasifika, hautaharibiwa na mitego ya mwindaji, maana Kristo tunayemtumaini yeye alishinda na hata sasa ni mshindi. Usiogope hofu ya usiku wala mishale irukayo mchana. Huenda kuna mishale na kurushia wakati wa usiku, kuna mishale na kurushia wakati wa mchana. Biblia inasema kwamba tusiogope kwa ajili ya hayo. Zaburi ya 91 mstari wa 9 hadi wa 12. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, wacha kuokoe, usije ukajikwaa katika yale unayoyapitia, usije ukavunjika moyo ukaiacha imani. Mfalme Herode alikusudia kuliangamiza na kulitesa kanisa, akamchukua Yakobo, akauawa Yakobo kwa upanga, aliyekuwa mtume wa Yesu Kristo. Mateso yaliendelea, wakamkamata Petro. Walipomkamata Petro, wakamchukua wakamweka gerezani, wakamwandalia askari wawili, wakamuunganisha naye Petro na minyororo katika mikono yao, yani pingu zikawafunga mikono miwili. Nia yao walitaka Petro abaki gerezani na wala asitoroke, lakini ashukuriwe Mungu kupitia jina la Yesu Kristo ambaye alimwagiza malaika wake, akashuka malaika na mwanga mkali ndani ya gereza, huku wale walinzi wakiwa wamelala, Petro akiwa katikati, akasikia sauti inatoka katika kinywa cha malaika ya kwamba aende akavae viatu vyake. Mikono yote miwili Petro alikuwa na pingu, lakini kwa neno la malaika pingu zilifunguka. Kwa neno la malaika aliyefika mahali pale pingu ziliachia. Oh, Petro akajikuta yuko huru, akajikuta yuko huru kabisa. Wale walinzi walishindwa kabisa kushtuka, maana ilikuwa ni nguvu ya kimbingu ambayo ilienda kumwokoa Petro katika gereza. Wakati huo huo Petro akashangaa milango ya gereza inafunguka. Wakati huo huo akashangaa Petro anaongozana na malaika. Malaika akamwambia Petro, nifuate. Wakazidi kufuatana naye. Petro akashangaa watu walioweka ulinzi mkali walishindwa kujua jambo lile, maana ni wakati wa Mungu ulifika kumweka Petro awe huru, kumtetea Petro katika jina la Yesu.
Nami
Nasema katika jina la Yesu Kristo, wakati wa wewe kufunguliwa katika vifungo ambavyo vimekufunga, wakati na wewe wa kutoka katika mambo ambayo yameumiza moyo wako, mambo ambayo yamechanganya ufahamu wako, mambo ambayo yanakuumiza kiasi cha kwamba unaona kama mambo yaeleweki, umefika kwa jina la Yesu. Nasema hizo pingu zikuachie, hizo kamba zikuachie, hiyo minyororo ikuachie, hayo mateso yakuachie. Inuka kwa jina la Yesu, maana wakati wa Bwana umefika. Huenda uko na uhitaji au ni mgonjwa au kuna jambo linakusumbua, ungana nami katika maombi haya. Wengi Mungu amewafungua tena kwa miujiza ya papo kwa hapo. Amini tu, amini tu, usikate tamaa. Usione Mungu ameshindwa, ni wewe tu ufahamu wako umeshindwa, lakini Mungu Anaweza. Bwana Yesu anaweza kukutetea. Yeye amesema mtwishe fadhaa zako, mtwishe mizigo yako. Ni wakati wa kumtwisha Bwana umefika. Ni wakati wa kusema Bwana, nimeamua sasa nikutwishe magonjwa yangu. Hey, karabo ya ntakarabasata. Inawezekana kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali panapokusumbua na unaenda kupokea muujiza hapo kwa hapo, papo kwa papo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamini jina la Yesu nenda kuponya. Nasema kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo. Kama ni mwili mzima, gusa kichwa. Kama kuna jambo unahitaji Mungu akutendee muujiza, gusa hilo jambo, gusa hilo jambo, gusa kwa imani. Nami naenda kukuombea. Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa, naenda kukata kila kamba ambazo zinazuia maisha ya mtu huyu, ambazo zinazuia maisha ya familia hii, ambazo zinazuia afya ya mtu huyu. Ninaamuru mahali ulipo, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Mapepo na yaachie, uchawi na magonjwa na viachie, roho za laana na mateso na yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mizigo iliyo ndani ya moyo wako, kifua cha uchungu, haya toka, roho ya uchungu toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru mwachie mtu huyu, ninaamuru pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa saa hii. Ninaamuru pokea uzima, pokea wepesi, pokea kibali, pokea ushindi, pokea kufunguliwa, pokea nuru kwa jina la Yesu. Roho ya hofu na woga, roho za magonjwa na kukataliwa, roho za laana na hila, roho za uchungu na mateso, na zikuachie kwa jina la Yesu. Natuma moto lao kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa familia hiyo, ninakomboa nyumba hiyo, nakomboa maisha yako, nakomboa afya yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anapokea uzima, pokea kwa imani, funguliwa. Mateso na uchungu na maumivu yayo yanatoka, yatoke kwa jina la Yesu. Toka maumivu, toka mateso, toka shida, toka laana, toka changamoto, toka kila vitu vilivyofunga, kila vitu vilivyoshindikana vikafunguliwe kwa jina la Yesu. Mtwisha Bwana Yesu fadhaa na mateso na ila inayokusumbua kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini huenda umepokea uponyaji. Unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwa kile ambacho Mungu amekutendea, au natamani niwe nakutumia mahubiri nayoyatoa kila siku. Naomba uwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Nitafute kwa hiyo namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel yangu kwa kuandika jina la Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.